Jina ni Kalasina Apondi Were. Were ni baba yangu, mi ni mzazi mmoja, sikuwa na nimeoleka, lakini niko na mtoto mmoja. Mtoto wangu anaitwa Dina Mahulo Ombejo. Watoto niko nao ni nane, mayatima, baba alikufa, mwingine baba alikufa, mama yuko, na mwingine ni hana wazazi kabisa. Sasa mi ndio kama mama yao, mi ndio nawalea, mi ndio nawashughulikia school fees, chakula, kila kitu ni mimi. Nilikuwa tu nafua hizi kazi za vibarua vibarua, kufulia watu, alafu na nikaanza ka business Olympic. Alafu kuna kazini yangu anaitwa Eunice na Mbusi, alikuwa na kikundi huko chini. Sasa akakuja akaniambia kuna kikundi ingine iko huko chini karibu nini Kambi Muru, inaitwa kijiji cha upendo, wanachukuanga wamama wale wako na mayatima. Kama unaweza jisikia kwenda kutujoin twende. Ndio nikaenda nikajiunga nao, sasa nikawa memba wa kijiji. Sasa kijiji naye wamenisaidia, kukua kwa kijiji imenisaidia sana. Vile nilienda huko, tulienda semina, sasa wakaanza kutufundisha. Ile vile walikuwa wanatufundisha, mi nikachukua hapo point, nikaona kweli ku nini, yani huwezi kaa yani lonely, yani unafeel tu uko sawa na wenzako wanakucounsel, wanakuguide. Sasa nikachukua tu maisha sawa. Huko kwa kijiji wametusaidia, tunapewa loan, unafanyia business. CSA imenisaidia sana. Imenisaidia kama watoto, kuna watoto wamechukuliwa, wanalipiwa. Sasa mimi nafurahi na hiyo pia. Madam Lindsay, nilipata barua yako, nilishukuru sana na niliona watoto waliniuliza maswali. Fruits zenye napenda sana ni watermelon, paipai, kama ni ndizi ni ile ndogo sweet banana. Watoto naye wanapenda yote, machunga, ndizi, watermelon, pineapple, nanasi, yote wanapenda. Niseme tu wanapenda kila aina ya fruits. Mi sana sana napenda mboga ya kienyeji kama osuga, saga, spinach. Lakini saa zingine nawapikia tu sukuma bila sukuma na spinach. Nikitaka chakula yenye tutakula sisi wote pamoja, napika osuga na spinach, kandhira na saga na terere. Naweza fanya tu kazi yoyote juu hata kabla sijaanza business nilikuwa nafua, nilikuwa na ile kazi mtu ananiitia nilikuwa nafanya. Maisha ya Kibera nayo ni hard sana, ni ngumu juu na hao watoto pia. Hapa Kibera ni iko na shida mingi, eh? Kuna wale watoto wenye groups, watoto hao wakijiunga na hizo groups, mtoto wako atapotea. Sasa hapa Kibera naye iko na shida, lakini ni kuvumilia tu, tutafanya nini? Lakini Kibera si mahali poa. Muziki sana sana ile napenda ni ya Mungu, alafu ile yangu ya traditional dance ya kuimba hiyo hiyo napenda sana juu hata mimi mwenyewe ni mwimbaji. Sasa huwa napenda kuimba sana. Mwene dala sangala hubakeni basangala, mwene dala sangala hubakeni basangala. Mwana mberi bayaye, mwana mberi bayayeko, mwana mberi nesiehoero. Sasa ya Mungu ile napenda sana, ile inaimbanga machaika Yesu kakeranga njenda, Machaika Yesu kakeranga ngenda, haleluya kakeranga ngenda, haleluya kakeranga ngenda. Yaani hiyo ni damu ya Yesu inafanya natembea. Na ingine pia ya ile inaimbanga kwa church, uninyunyusie maji Bwana.
Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
Nashukuru CSA kwa ile kazi wametufanyia. Saa hii najifanyia kazi yangu sana. Haya, upande mwingine wamenisaidia mzigo, watoto tunalipiwa hata school fees. Ile stress nilikuwa nayo pia imeisha, imepunguka. Sasa niko tu sawa. Haya, kwa njia ingine pia tukienda hiyo merry go round saa zingine tunatoa, tunaenda tukienda tukikutana, mtu amebeba unga. Ikifika namba yako, unabeba hiyo unga yako unaenda nayo kwa nyumba. Utakula karibu mwezi mzima, hata nusu. Na mawaidha pia ile wametupa. Courses zile tunaendanga huko pia ziko na mawaidha mengi. Sasa mi nashukuru niko sawa. Hata naona mwili nimeanza kufura kidogo, nilikuwa kembamba, nimeparara, nimepararia tu hapa Kibera, lakini tangu niende huko, niko sawa. Naona roho yangu pia iko tu sawa, nimetulia. Madam Lindsay, nashukuru sana na naomba upitishe salamu zangu kwa wanafunzi wako. Mi nawaombea tu Mungu azidi kuwalinda, awabariki.